Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure, nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekuto. Siku ya walimu imeadhimishwa hii leo huku vyama vya walimu nchini vikishinikiza malipo bora kwa wanachama wake. Katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule za upili na taasisi za masomo KUPPET, Akelo Misori, na mwenzake wa KNUT Collins Oyuu wakisema ni muhimu kwa tume ya kuajiri walimu kutoa maslahi bora kwa walimu, haswa kutokana na mabadiliko yanayoendelezwa katika sekta ya elimu nchini. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani na taarifa hiyo.
Tume ya kuajiri walimu TSC imesifia jukumu linalofanywa na walimu kwenye mpito wa mtaala mpya wa CBC. Katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori asema kuwa lazima makubaliano yawepo ili kazi ifanywe kwa pamoja na kuendeleza mfumo wa elimu.
That for the teacher we need, for the education we want, the world is transforming. And in fact, we must all agree that we must walk side by side with the evolving education system.
Afisa mkuu mtendaji TSC Nancy Macharia asema kuwa hii siku huwa siku ya kufana, maana walimu kote nchini huweza kusherehekea siku yao.
This day honors teachers around the globe and celebrates their contribution to the shaping of the future of their learners and their nations. It also examines the ways in which education systems, societies, communities, and employers recognize, appreciate, and actively support teachers.
Mweka hazina wa kitaifa wa chama hicho James Ndiku amesema uhamisho wa walimu pasi na kuzingatia hali zao umeishia kuvuruga familia mbali na kusababisha athari nyinginezo za kijamii.
Teachers cannot deliver well if they do not teach in places where they are comfortable. Of late, we mended fences on delocalization and we agreed that teachers shall be retained and maintained in the areas they find are comfortable for them to work.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.